Ebana, Diamond Platnumz amezidi kuwa na hasira kali sana kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimfananisha na kumshindanisha na Harmonize. Basi kwa hivi sasa Diamond Platnumz amejaribu kuweka katika ukurasa wake wa Instagram na kuambia mashabiki kwamba kile ambacho alikuwa anatazamia kipindi cha nyuma na kuandika maneno haya: wakati naanza movement za kutoka nje ya East Africa, wengi mlichelewa kunielewa na mkaanza kusema oh, ameishiwa utunzi, oh, naimba ujinga na kashfa kibao, mkaanza kuwapa vichwa wasanii wasio level wangu washindane nami, kuja kushtuka na waletea matuzo ya kimataifa, kujaza viwanja kwenye mataifa ambayo mlizoea kuyasoma kwenye jiografia, huku wasanii wenu wakiwa wanasubiri matamasha ya redio. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma kidogo, Harmonize akiwa kule nchini Australia, tamasha lake lilitangazwa katika redio. Diamond Platnumz amerusha kijembe kwa kutumia kauli hiyo na kusema kwamba wasanii wengi wakiwa wanasubiri matamasha ya redio, yani matamasha ya redio, yale matamasha ambayo yanatangazwa katika redio, mtu yoyote anaweza akasikia na sio katika platform tu. Yani matamasha ya redio ni matamasha ambayo yanamfikia mtu kwa haraka na wepesi zaidi kutoka kuliko matamasha ya kutoka katika blog tofauti tofauti za mitandao ya kijamii. Ebana, Diamond Platnumz amezidi kuwa na maneno makali zaidi kwa mashabiki na kuambia kile ambacho kitafuata kwa hivi sasa, basi nitaposti tena katika posti itakayofuata. Bana, sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.